Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter anazidi kutupa updates ya kile kinachoendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pasi na kupoteza muda, naendelea na pati ya 78 na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton, na nukuu: Wakili wa serikali Job Mrema anaendelea kumuongoza shahidi namba 2 wa jamhuri. Huyu wanamuita Kaya, mzee wa doria mtandaoni. Huyu kazi yake kufuatilia peji za watu ambao wanakosoa serikali humu kwenye mitandao na kuwachoma kwa mabosi zake. Anyway, tuendelee. Shahidi aeleza mahakama baada ya cheo hicho cha sergeant alipandishwa cheo gani? Inspector Kaya anamjibu hapa, anasema mwezi wa 10 mwaka 2021 niliteuliwa na mwajiri wangu Jeshi la Polisi Tanzania kuhudhuria mafunzo ya mkaguzi msaidizi wa polisi katika chuo cha polisi Moshi. Akaulizwa ilikuwa lini, akajibu Inspector Kaya akasema ni mwezi wa 10 mwaka 2021. Shahidi, baada ya uteuzi huo kilifuata nini? Inspector Kaya anasema nilienda kuhudhuria mafunzo ya CPP Moshi. Ilikuwa ni lini? Inspector Kaya anasema ni mwezi wa 10 mwaka 2021. Akaulizwa sema lieleze mahakama mambo gani ulijifunza na mafunzo yanahusu nini? Inspector Kaya anajibu anasema miongoni mwa mafunzo ya polisi duty, sheria za makosa ya jinai, criminal majukumu ya mkaguzi, yani criminal prevention, community policy na military training, human right. Hebu ueleze mahakama mafunzo hayo yalichukua muda gani? Inspector Kaya anajibu anasema yalichukua muda wa takribani miezi 4. Anaulizwa swali jingine anasema baada ya miezi 4 ulipata nini? Inspector Kaya anajibu anasema nilipata cheti cha Certificate of the Attendance of the Assistant Inspector of Police. Akaulizwa tena akasema ulikuwa mwaka gani? Inspector Kaya akajibu akasema mwezi wa 2 mwaka 2022. Anaulizwa swali lingine anasema baada ya kutunukiwa cheti na kumaliza mafunzo ulirudi wapi? Inspector Kaya akamjibu tena akasema nilirudi kwenye kituo changu cha kazi Dar es Salaam. Inspector Kaya anaulizwa tena swali lingine anasema shahidi, uliporejea kituo cha kazi ulifanya kwenye kitengo gani? Inspector Kaya anasema makosa ya jinai dawati la dosari mtandaoni. Inspector shahidi anaulizwa tena, umejitambulisha kama Inspector Kaya, eleza cheo cha inspector ulipata lini? Inspector Kaya anasema cheo hicho nilipewa mwaka 2025 mwezi wa 6, nilipewa kutokana na utendaji wangu wa kazi kuwa mzuri kazini. Nani anaulizwa tena, nani alikupandisha hicho cheo? Inspector Kaya anajibu anasema nilipandishwa na jeshi la polisi, mwajiri wangu. Anaulizwa tena swali lingine, mbali na mafunzo nje ya kipolisi yapo mengine? Inspector Kaya anajibu akasema nimejifunza pia forensic cyber criminal in the modern investigation niliyopata chuo cha polisi Dar es Salaam. Akaulizwa swali lingine lakini anasema pia nimeweza kujifunza cyber criminal management, digital forensic, basic computer skills and cyber criminal investigation pamoja na cyber investigation skills. Hayo yote nilihitimu mwaka 2020 na nikapata cheti. Akaulizwa swali lingine, je, kuna mafunzo mengine mbali na hayo? Inspector Kaya akasema ndio. ESCO Certificate Support Technique in Cyber Security. Mafunzo hayo nilisomea chuo cha JR Institution of Information Technology kilichopo Kisutu, Dar es Salaam na ilikuwa mwaka 2024. Akaulizwa swali lingine, mambo muhimu uliojifunza kupitia kozi hiyo? Inspector Kaya akasema ulinzi wa data, nilijifunza network, computer hacking, sio hiyo ni ethical hacking. Mafunzo ni miezi 3 yalikuwa na haya yalikuwa mwaka 2024 ambayo Nilipata cheti pamoja na ujuzi pia. Akauliza swali lingine, je, kuna mafunzo mengine tena? Akajibu Inspekta Kaya akajibu akasema, pia nilisomea computer hacking forensic investigation, yani CHFI. Nilijipatia katika mafunzo ya Unique Academy pale Upanga, Dar es Salaam, na yalikuwa ni mafunzo ya miezi miwili. Mambo niliyojifunza ni upelelezi wa kisayansi katika mifumo mbalimbali ya kompyuta. Akaulizwa swali lingine, ulisema unafanya kazi wapi vile? Inspekta Kaya akamjibu tena, kitengo cha upelelezi wa makosa ya mtandaoni online patrol diski, na sasa majukumu yangu ni kufanya doria katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka, anayeuliza maswali ni Job Mrema na anayejibu maswali ni John Kaya ambaye ni inspekta wa polisi. Anamuuliza doria mtandaoni ni nini? Inspekta Kaya anamjibu anasema ni kwamba tunapeluzi mtandaoni kwa ajili ya kung'amua makosa mbalimbali ya kijinai yanayofanywa na watumiaji wa mitandao hiyo, na mitandao yenyewe ni Instagram, TikTok, X na kadhalika. Hiyo doria inapatikanaje? Anauliza hapa Job Mrema anamuuliza wakili wa serikali anamuuliza hapa, anasema hiyo doria inafanyikaje? Inspekta Kaya anajibu anasema doria tunafanya kwa kuperuzi katika mitandao hiyo niliyosema. Baada ya kung'amua kama kuna kosa la jinai nawasilisha kwa wakubwa wangu, kama kuna kosa basi hatua stahiki zinachukuliwa. Mitandao imetumikaje na watu wanaulizwa hapa. Inspekta Kaya akasema ni lazima wawe na account, yaani kujisajili, kuweka taarifa zako katika uwanja wa mtandao husika, na ukishaandika basi taarifa hizo zitaonekana kwa watumiaji wengine wa mitandao hiyo. Pati namba 79 itaendelea kwenye posti inayofuata. Hayo ni madodoso ambayo anamuuliza wakili wa serikali ambayo ni Job Mrema akiwa anamuuliza Inspekta Kaya. Una maoni gani kwa hichi ambacho amejibu Inspekta Kaya pamoja na maswali ambayo alikuwa anamuuliza wakili wa serikali ambaye ni Job Mrema? Katika maoni hapa kuna maoni mengi kweli kweli, watu wamezidi kutoa maoni kwa kutokana na mahojiano kati ya Inspekta Kaya pamoja na wakili wa serikali ambaye ni Job Mrema. Bila kupoteza muda hapa, wa kwanza namuona katika uwanja wa maoni hapa, namuona anaitwa Elin Emma Yuda anasema du, sijui nafikia kwa mwamba atakuwaje. Lakini Ayai Bovu anasema nimelala hapa Hilda, huyu shahidi wa cyber forensic akianza Tundu Lissu niamshe. Shahidi anajibu, anatukana kidogo hapo, siwezi kusoma. Lakini Felix anasema haya mafunzo ya upelelezi wa kompyuta, yani hacking, mtu anapata kwa miezi miwili. Mbona baadhi ya vitu ni kama tunataniana vile aisee. Lakini Deshua anasema inspector wao kapewa cheo mwezi wa 6 mwaka huu. Hii ina maana gani? Kwamba alipewa hicho cheo kama malipo ya kazi fulani nzuri kwa wakubwa wake. Lakini pia Msakatonge anasema nilikupotezea muda tu, mwachie Lissu aendelee na mishe zake. Lakini Amzaliwa anasema hivi huyu Kaya ndiye yule aliyekuwa kwenye kesi ya Mbowe pia. Lakini Athmani Chaza anasema eti hawa ndio wanataka Lissu anyongwe, wao wabaki. Lakini The Bullet anasema Lissu akianza na huyo shahidi naona mnishtue, hawa ni kina Katunga na maswali yao, naona tunapotezeana muda. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wametoa katika mtandao wa Twitter katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ni Koa TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.